Zikiwa zimesalia siku chache pekee kufungwa kwa usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa upande wa kocha mpya wa klabu ya Simba Mubrazil Robertinho tayari amewagusia baadhi ya wachezaji kwamba inabidi wapelekwe kwa mkopo, hasa pia kutokana na namna ambavyo wanacheza, lakini pia akishirikiana na kocha Juma Mgunda. Sasa hapa utakwenda kufahamu orodha ya wachezaji ambao kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo huenda wakaondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na mbinu za mwalimu yeye mwenyewe, mwalimu mpya kutoka huko nchini Brazil akishirikiana na Juma Mgunda. Hii ni Swahili Media. Ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Hebu twende tugusie moja kwa moja wachezaji ambao wanatajwa huenda wakaondoka kabla ya dirisha dogo kufungwa. Israeli Patrick Mwenda. Bwana mdogo Mwenda aliingia kwenye kikosi cha kwanza baada ya Shomari Kapombe kuwa na majeraha, lakini hakuweza kuonyesha uwezo mkubwa, jambo ambalo Shomari Kapombe baada ya kurejea, Mwenda akarejea kwenye kiti, baadaye akapatwa na majeraha. Hivyo moja kwa moja mpaka leo hii hajaweza kuonekana. Taarifa ni kwamba huenda akajiunga na klabu ya KMC, hivyo naye anataja kwamba atasepa zake. Lakini pia Erasto Nyoni tayari kwa upande wa klabu ya Namungo ya huko mkoani Lindi wanamtaka mchezaji huyo, na huenda pia Erasto Nyoni akakubali kusepa ndani ya klabu ya Simba, hasa pia kutokana na Namungo wapo tayari kuweza kumchukua kwa mkopo. Lakini pia taarifa ni kwamba Gadiel Michael kuna asilimia 50 kwa 50 kusalia ndani ya klabu hiyo. Juma Mgunda alikuwa na uhitaji wa Gadiel Michael kuachwa, lakini kocha Robertinho kuna kitu ambacho anakitazama kwa upande wa Gadiel Michael. Huko Zanzibar kuna vitu hasa ambavyo ameviona na anatamani angeendelea kusalia, lakini endapo panga likipita vizuri, na ni mchezaji ambaye anatajwa kwamba huenda akasepa zake. Mchezaji wa kigeni Mohamed Ouattara, ni uweze kusema tu kwamba Mohamed Ouattara, taarifa za ndani kabisa ni kwamba hayupo ndani ya kikosi cha Simba na tayari amevunjiwa mkataba. Kwa upande wa klabu ya Simba wataweka tu wazi kuhusiana na hilo. Beki huyo ameshindwa kuonyesha mambo makubwa ndani ya klabu ya Simba, hivyo ataachwa. Japo kuna taarifa kwamba tayari kashaachwa, kapewa chake. Bwana, safari njema. Victor Akpan huenda akajiunga na klabu ya Coastal Union, hasa baada ya klabu hiyo kuwa tayari kuweza kumchukua. Lakini pia Mwinyi Zahera naye ni moja ya makocha ambao wanatamani kuwa na kiungo huyo, ambapo pia ametuma maombi ndani ya klabu ya Simba ya kumhitaji Victor Akpan. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Lakini pia Nasoro Kapama amekuwa na wakati mgumu, naye pia amekuwa si mchezaji ambaye anacheza mara kwa mara, hivyo taarifa ni kwamba huenda naye pia akasepa zake ndani ya klabu hiyo, hasa pia akiwa ni mchezaji wa kigeni ambaye ameshindwa kuonyesha mambo makubwa, hivyo wakati wowote hatasepa zake. Wakati huo pia Kibu Denius, kuna taarifa kwamba huenda akajisogeza pale Geita Gold baada ya Geita kuonyesha nia ya kutaka kumsajili baada ya George Mpole kuondoka, Saido kuondoka. Kwa hiyo wanamtazama Kibu Denius kwamba huenda kuna kitu akakiongeza. Vile vile pia Geita wanamtazama Habibu Kyombo, naye ni mchezaji ambaye anatakiwa na klabu hiyo licha ya KMC nao pia kutamani kuwa na mchezaji huyo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao huenda dirisha dogo litakapofungwa au kabla tu ukapata taarifa kwamba huyu kaelekea huku kutokana na sababu hizi, lakini pia mwalimu kamuongeza huyu na huyu kutokana na swala fulani. Kwa hiyo tusubiri tuone nini hasa ambacho kitajitokeza. Kwa upande wako kwenye orodha hiyo, unadhani ni mchezaji gani ambaye anastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito. Asante.